Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii NDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Ofisi za Tume ya Uchaguzi zitakuwa Dodoma. Na waagiza Watanzania wote, nimeona watu wengi wananitumia message, watu wa bodaboda, mama ntilie, watu wenye uhitaji maalum, wakati wote wananitumia message, tuleteje michango yetu ya kumchangia rais wetu kuweze kupata fomu. Niwaagize nchi nzima, yeyote ambaye anamchangia mheshimiwa wetu hata kwa 1000 yake ndio heshima yake. Lakini pesa yote sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunahakikisha tunamchukulia fomu, tunahakikisha katika watu wote watakaomdhamini vijana ndio nataka waonekane wengi, wapiga kura wengi ni vijana na waliomuelewa ni vijana. Sisi tutamchukulia hapa Dodoma, tutamdhamini nchi nzima vijana, na hii ndio ya kuwaonyesha wenzetu awamu hii, na kwa kuvurunda walivyovurunda bungeni kuonyesha kwamba ni wasaliti wa wananchi. Mmewasikia wabunge wanavyolia na kulalamika ni namna gani kile chama wanachojidai kwamba wao wana demokrasia, ni namna gani wanavyovunja demokrasia. Lakini leo ndani ya chama lao nataka niwahakikishieni mambo yetu ni baridi, mambo yetu ni safi. Tunasubiri hii ngoma. Yaani mimi natamani hata mwezi wa 10 ungekuwa leo, ili tuwafundishe adabu wao waone hiki kwamba ni chama. Maana yake mwezi huo unachelewa sana, ngoma iwekwe mezani. Mnapiga piga kelele na kudadadeki, ngoja tumalize tu hii ngoma tuone safari ijayo. Wakati anamaliza kipindi chake, tunakwenda na ilani nzuri, tunakwenda na mambo mazuri. Lakini mtu aliyejeuri, mtu anayetumika ni lazima kupambana naye. Wakati mwingine mamlaka zisichekee na kauli nyingine zitawagawa Watanzania. Watu wanaoshughulika washughulike nao, lakini ikishindikanika, umoja wa vijana wa CCM tupo, tutapambana. Haiwezekani watu wanakuwa kama wajalelewa na wazazi wao, wanatoka na matusi ya ajabu. Nani anakuambia kwamba sisi hatuna matusi? Ni malezi, hamna kitu. Mnapata ushauri kwa watu ambao hawana kitu chochote. Hii ni taifa lina vichwa na linaendelea. Mwisho wa upinzani umekaribia. Anzeni kusema bye bye, anzeni kufungasha vilago. Na washukuru waliogundua hata hilo wakaamua wabaki bungeni, kwa sababu hata zile posho zingepotea bure. Kwa hiyo ngoma hiyo waimalizie taratibu. Bunge linakwisha mwezi ujao tarehe 19. Wana mwezi mmoja. Mimi nilikuwa natamani livishe hata kesho. Alafu hata uchaguzi utangaze kesho. Twende tuwaone hizo kelele zao, tukutane uwanjani, tuone nani ni nani. Nyie ni nani? Wapinzani ni nani katika nchi hii? Wote ni Watanzania. Lakini mtu unayekosa uzalendo wa nchi yako, we ni mnafiki. We ni mtu hatari. Hata zamani walikuwepo watu ambao ni wasaliti. Ndugu wanabaye, mmenialika mara kadhaa. Tuna ugonjwa wa corona. Sitaki hata kuutaja wala sitaki kuelezea kwa sababu nitakuwa naupa umaarufu. Rais wetu ameshazungumza, maisha yaendelee. Tuwe na tahadhari, lakini maisha lazima yaendelee. Na vijana wenzangu lazima tufanye kazi kwa sababu sisi ndio nguvu kazi. Zaidi ya asilimia 56 ya nguvu kazi ya taifa hili ni vijana. Lazima tuzalishe sana ili maisha mengine yaendelee. COVID-19 sio tishio tena katika nchi yetu. Kama ni vita tumeshaishinda. Yamebakia masalia madogo madogo ambayo tunayamalizia. Nataka niwahakikishieni, asije akawadanganya mtu, asiwatie hofu mtu, asiwatikise mtu. Simameni, fanyeni kazi zenu.
Tuliishi na magonjwa ya aina mbalimbali na maisha yameendelea. Kwa nini tutishike katika hili? Kwa sababu hofu inakuzuia usifanye kazi, hofu inapunguza urefu wa maisha. Ngoma lazima iendelee. Rais wetu ni rais mwenye maamuzi. Ni nchi mbili tu duniani, kama ukifanya utafiti kwa haraka, ndizo ambazo hazikufanya lockdown, ikiwepo na Tanzania. Sasa hayo ni maamuzi kwamba tuna rais anayejua kuangalia mbele, sio rais ambaye anasikiliza nani amesema nini. Ni rais anayejua mahitaji ya watu wake na namna gani niende na watu wangu. Huyo ndio Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa kwa nini Watanzania wasimchague wote? Nilikuwa nasema hata kama tulikuwa tuna fikra ya kupata kura 98%, sasa tutawapiga 100% kwa sababu tumeona hamna kitu hapa. Maana wakati mwingine unaweza ukasema ngoja nimwachie hata 2%. Sasa hata 2% kuna uwezekano tusiwape. Kuna uwezekano hata wao wasipige kura. Si watakuwa wamejilock down? Kwani shida ni nini? Nendeni ndani, tutapiga sisi wenyewe. Lazima tushinde kwa 100%. Kwa sababu ugonjwa si unaendelea. Nendeni kaeni ndani. Wao si ndio sera yao, si ndio wamejinadi? Kaeni ndani. Na nitawashangaa sana wakijitokeza, kwa sababu nitaona ni wasaliti wa yale yale wanayoyazungumza. Rais alitoa agizo at least kuanzia leo, at least kuanzia leo watu tuanze kutoa hata sala za shukrani. Rais alitoa kuanzia Ijumaa kesho. Vijana wenzangu wakusali wakasali kumshukuru Mungu, wakujivinjari wajivinjari kumshukuru Mungu katika yale ambayo Mungu ametuonyeshea ukuu. Taifa letu tulivyotabiriwa watu watakavyokufa ni tofauti na uhalisia ulioonekana, na ngoma inanyoka inakwenda mbele, maisha yanaendelea. Kwa nini tusijivunie? Tujivunie huyu Mungu wa Tanzania, tujivunie Mungu huyu wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anayemuongoza tufikishe salama. Ili ni taifa teule la Mungu. Mungu lazima atalipigania wakati wote. Ndio maana hata viongozi wake wanakuwepo kwa makusudi. Nimeona wapiganaji wakubwa ni vijana. Ukiwa nyuma kwetu, ukiwa nyuma kwetu, na sisi tunakuwa nyuma kwenu. Na nataka kuhakikishia, mimi wakati wote nimesema vijana msilale. Hakuna wakati mtamu kama wakati huu wa Magufuli. Huu ndio wakati wetu. Na huu analizungumza hili bila kupapasa maneno. Rais ametupa nafasi nyingi sana vijana. Kateua mawaziri vijana wengi tu. Kateua makatibu wakuu vijana wapo wengi tu. Kateua wakuu wa mikoa vijana wapo wengi tu. Kateua wakuu wa wilaya vijana wapo wengi tu. Wapo makatibu tarafa vijana wengi tu. Watendaji wa kata vijana wengi tu. Maafisa tawala vijana wengi tu. Tuseme nini? Ndio maana tunasema sisi tupo tayari wakati wowote. Mimi nimetoka kwenye kikao, nimemaliza, nimeacha ajenda zinaendelea kidogo, lakini nisema nipige na jiwe lingine kuhakikisha ujumbe uwafikie si tu wanabai wa Tanzania. Na nataka ujumbe huu uende nchi nzima kwamba fomu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, vijana nchi nzima, ni wajibu wetu katika yale aliyotutendea rais. Fadhila zetu ili turudi vema, tumchukulie fomu sisi wenyewe. Kila mmoja aone deni ni kwake, kila kata, kila tawi. Na mimi nataka fomu ya Dr. John Pombe Magufuli ichukuliwe hata kwa senti 5, yule mnyonge anayeona kwamba moyo wangu ndio unaomchangia, sio sisi tu tutoe. Pamoja na kwamba sisi tayari tumeshatenga hilo fungu, tunasubiri siku tu hiyo tuweze kumchukulia rais wetu kazi aliyoifanya. Zawadi pekee ya kumpa Dr. John Pombe Magufuli, sio wote tunaweza tukamshika mkono kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kumsaidia ni kumpa moyo. Na sisi tunasema mzee, songa mbele, vijana tuko nyuma yako. Asibabaishwe wala asikushtue mtu yeyote, vijana tuko nyuma yako. Kuanzia mwezi wa 7 katikati Akili yetu yote tunaelekeza kwenye uchaguzi kwa ajili ya kumpeleka Dr. John Pombe Magufuli kwenye ikulu ya Chamwino na kumpeleka akiwa Dar es Salaam aende Magogoni pale. Hiyo ndio kazi itakayobakia. Mafanikio yanaanza kwa wazo. Wazo ndio linaanza kukua na mambo mengine wakati mwingine Mungu anayaleta automatically kulingana na wazo lako. Ukiwa na wazo la uwezo wa baiskeli utanunua baiskeli tu ndugu yangu. Ukiwa na wazo la pikipiki utaishia kununua pikipiki tu, ndio utajiri wako mwisho. Ukinunua gari utapata ajali. Na ukiwa na wazo kwamba mimi kufika kwangu ni lori, utaishia kwenye lori. Ukinunua ndege itayeyuka. Sasa muwe na mawazo makubwa. You have to think big. Msifikirie padogo, fikirieni pakubwa, kwamba hapo ulipo unapita tu, kesho utakuwa zaidi ya hapo. Usije ukasema hapa ndio nimefika. Hakuna kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Kukata tamaa ni mwiko. Mnaogopa nini kwenda kwenye mafanikio? Tembeeni kifua mbele mkiona serikali yenu imewaandalia mazingira mazuri ya kwenda kwenye mafanikio. Na ndiyo hayo tunayokwenda nayo. Vijana mtanufaika kiasi kikubwa sana na ilani yetu tunayoitengeneza. Wazee, wanawake na makundi yote.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. My God, you look good today. My God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
What you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukaja nemindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.